Kufuatia shambulio la hospitali ya wajawazito na watoto katika mji wa Mariupol nchini Ukraine kutoka kwa majeshi ya Urusi, mawaziri wa mambo ya nje wa pande zote mbili hii leo Alhamisi ya Machi 10 mwaka huu wanatarajiwa kukutana na kufanya mazungumzo ya amani ili kutafuta suluhu ya namna ya kumaliza vita hiyo. Mazungumzo hayo yanatarajiwa kufanyika katika mji wa Antalya kusini mwa Uturuki, ambapo waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Kuleba amesema atakutana uso kwa uso na hasimu wake waziri wa mambo ya nje wa Urusi Lavrov. Mazungumzo hayo yanatarajiwa kutoa taswira halisi ya namna ya kumaliza vita hiyo ambayo imeingia katika wiki ya tatu pasipo kupatikana kwa suluhu. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelielezea shambulio la hospitali hiyo kuwa ni la kutisha na akisisitiza pande zote mbili kusitisha mapigano hayo kwa faida ya wananchi wasiokuwa na hatia, huku Marekani ikiwashutumu Urusi kwa kutumia mbinu za zisizofaa za kivita kuwaathiri raia wa kawaida. Kwa upande mwingine, balozi msaidizi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa amesema hospitali iliyopigwa makombora ilikuwa imegeuzwa kama ngome ya kivita na wanajeshi wa Ukraine katika mji huo ambao umezingirwa na majeshi ya Urusi kwa siku kadhaa sasa. Juhudi za kusitisha mapigano kwa muda ili kuwaokoa wakazi zaidi ya 400,000 wa mji huo zimekuwa zikigonga mwamba kutokana na majeshi ya Urusi kugoma kusitisha mapigano katika eneo hilo. Kwa undani zaidi wa kila kinachoendelea kati ya Urusi na Ukraine, endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Hautakiwi kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Utanishtukia bure. Na heri ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria.